Mkurugenzi wa Bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini REA ndugu Oswald Urassa amewataka viongozi wa maeneo yaliyopelekewa miradi ya umeme kupitia REA kuhakikisha wanaisimamia na kuilinda ipasavyo, kwani serikali imetoa fedha nyingi ili ikamilike na kuhudumia wananchi hao. Urassa amesema hayo Septemba 10 mwaka 2023 alipokuwa ametembelea miradi ya umeme katika kata ya Handali wilayani Chamwino mkoani Dodoma. Amesema miradi ya umeme na maji inatakiwa ilindwe ili kuhakikisha kwamba lile lengo lake la kuletwa kwenye maeneo hayo linafikiwa. Hivyo amewaomba washirikiane na wananchi pamoja na viongozi husika kwa kuhamasisha ulinzi. Aidha, Urassa ameomba RUWASA wajitahidi kuhakikisha kwamba lengo la kuhakikisha wananchi wote wanapata maji safi linakamilika kwa wakati. Naye mkurugenzi wa umeme vijijini REA Bwana Jonas Olotu amesema miradi hiyo inalenga kwenda kumpunguzia mwanamke changamoto ya kutafuta maji kwa umbali mrefu kupitia kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani. Hivyo viongozi na wananchi wa kata hiyo wanapaswa kuongeza nguvu katika kujenga matenki ya maji ili waweze kupata huduma. Olotu pia amesema wananchi wa maeneo hayo wamekuwa wakichimba maji chini, jambo ambalo sio sahihi kabisa, hivyo miradi hiyo inatakiwa ifanyiwe haraka iweze kukamilika. Kwa upande wake, diwani wa kata hiyo Bwana Emmanuel Madali ameishukuru REA kwa kuwapelekea mradi huo wa umeme katika kata yao. Aidha, Madali ametoa wito kwa watumishi wa serikali wanaokwamisha miradi ya maendeleo wajitahidi kutafuta wakandarasi ambao wapo makini na kazi zao.
Mimi kwa majina yangu naitwa Emmanuel Madali, ni diwani wa kata hii ya Handali. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa ajili ya kutuletea huduma hii ya maji, lakini pia huduma ya umeme. Na sisi kama sisi tumepokea kwa furaha kubwa na wananchi wanafurahia huduma hizi. Kwa kweli tunaishukuru serikali yetu. Na mpaka sasa tunaendelea kupambana ili watu waendelee kupata maji. Tulikuwa na changamoto ndogo tu ambayo tunaifanyia kazi kutoka hapa kisimani kwenda kijijini kule. Kuna sehemu kuna korongo pale lilichukua bomba letu ambalo lilikuwa linavusha maji kwenda kwenye tenki. Sasa hivi lilichukuliwa na korongo. Kwa hiyo sasa hivi huduma hii imesimama kwa ajili ya hiyo changamoto. Lakini tunajitahidi, nadhani kuanzia kesho tutakaa vikao kwa ajili ya kurekebisha tatizo hilo tulimalize. Niombe tu kwamba sasa hivi umeme umekuja, lakini kuna baadhi ya vitongoji havijapata umeme kabisa. Niombe tu waendelee kutetea nguzo ili wananchi wapate huduma ya umeme.
Kwa majina anaitwa Petro Julius Chienje, ni mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji Handali. Sisi changamoto tulionayo hapa ni kwamba mkandarasi alopewa jukumu la kutekeleza huu mradi hajakamilisha kwa wakati, lakini REA wameshafikisha umeme hapa kwenye pump house. Kilichobaki yeye mkandarasi ni kukamilisha miundombinu yake, atoe maji hapa kwenye pump house apeleke kwenye tenki na kusambaza maji kwa wananchi. Changamoto kubwa inayotukabili mpaka sasa hivi ni kwamba ule muda tuliokuwa tumeambiwa atakuwa amekamilisha mradi umeisha, lakini bado. Sasa tunachoomba ajitahidi kadri iwezekanavyo, kwa sababu pesa siipo, basi alitatue ile tatizo ili wananchi waanze kunufaika na hiyo huduma ya nini, ya maji. Lakini wasimamizi wakubwa wa hii issue yote ya kuna nini maji ni RUWASA. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunapokea maelezo kutoka kwa RUWASA, na sisi kama jumuiya jukumu tulikuwa tumepewa kwamba mkandarasi akiwa yuko site, kama kuna changamoto tunawasiliana na wao, wanaona namna ya kuzitekeleza. Lakini imekuwa kwa kipindi fulani mkandarasi hayuko site. Hivyo sasa tunaomba kama kuna namna ya kutusaidia mtusaidie, ili kuwezekana mkandarasi aje aifanye hiyo kazi haraka iwezekanavyo na wananchi waondokane na hilo tatizo la maji. Kwa mkandarasi wa umeme ni kweli tunajionea, na mpaka sasa hivi tunavyoongea umeme umefika hapa kwenye pump house. Na huyu mkandarasi wa kutekeleza maji sidhani kama kutakuwa na changamoto nyingine, kwa sababu pesa tayari ipo. Kinachotakiwa ni yeye afanye nini? Achape kazi. Vinginevyo kama kutakuwa na changamoto nyingine, basi tunaomba wakubwa watusaidie kusimamia, kwa sababu sisi tushaambiwa fungu limetoka na mkandarasi ameshapatikana kwa ushindani. Tunaamini mkandarasi aliyopatikana ni bora, kwa hiyo atafanya kazi kwa haraka iwezekanavyo. Sisi Kama jumuiya ya watumia maji tunashirikiana na mheshimiwa diwani kuwasiliana na RUWASA. Na ni mara nyingi kila diwani anapoenda kwenye vikao vya baraza anawasiliana na watu wa RUWASA, ila jibu analompa kwamba mkandarasi anakuja, mkandarasi anakuja. Sasa tunachokiomba ni kwamba hii neno ya anakuja, ya anakuja lisiwepo, basi aje tumuone ili tusiulize tena mkandarasi yuko wapi.
Kwa majina yangu mimi naitwa Emmanuel Madali, ni diwani wa kata hii ya Handali. Kiukweli nianze kwa kuishukuru serikali kwa ajili ya kutuletea huu mradi wa maji, lakini pia nishukuru REA kwa ajili ya kutuletea umeme kwenye kisima chetu. Kiukweli huyu mkandarasi pamoja na RUWASA ndo kuna kikwazo cha kutukwamisha sisi. Tukienda tunatafuta majibu kutoka RUWASA, jibu tunalopewa kwamba tunashughulikia, tutawapeni majibu, lakini nachukua muda mrefu hatujapata majibu, mpaka leo hatujui ni lini atakuja huyu mkandarasi kwa ajili ya kutuambia tunashughulikia, atakuja, tunashughulikia, atakuja. Mpaka leo tulipo hapa hatujajua atakuja lini. Mimi nadhani kama diwani nitarudi tena ofisini RUWASA ili kupata majibu ya kujiridhisha na niulize swali hilo, tunafanyaje kama mkandarasi ataondoka. Lakini nitarudi RUWASA ili nihamasishe na kupata majibu halisi, tuje tuambie wananchi. Kiukweli wito wangu watumishi wa serikali, hebu wajitahidi kuwabananisha au kutafuta wakandarasi ambao wako makini na kazi zao. Wakati mwingine wakandarasi wanakuja kwa ajili labda ya kujuana, huenda kuna kitu fulani, lakini mkandarasi anapotoka hata hashughulikiwi. Kwa hiyo nafikiri wawe makini kwenye kutuletea hawa wakandarasi.
Jina langu naitwa Oswald Urassa, ni mkurugenzi wa bodi ya REA. Nia ya kutembelea miradi yetu ni kukagua utekelezaji ili kuangalia tumefikia wapi, kuna changamoto gani ambazo zimejitokeza kwenye utekelezaji wa miradi hii na maagizo ambayo tutatoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika kwa wakati. Kama tunavyojua, serikali imetumia hela nyingi sana kwa ajili ya kuleta miradi hii, na sisi kama REA tumejitahidi tunakuleta umeme mpaka kwenye pampu hii ya maji. Kwa hiyo tunategemea kwamba muda sio mrefu maji yataanza kupatikana, na ndiyo njia mojawapo ya kutekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenye mradi huu umeme umeshafika, lakini kwa upande wa RUWASA kwa maana usambazaji wa maji bado. Kwa hiyo hiyo inasababisha kwamba lile lengo letu la kuhakikisha kwamba umeme unachangia kwenye upatikanaji wa maji linakuwa limechelewa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tungependekeza kwamba wenzetu wa RUWASA wajitahidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lile lengo letu la kuhakikisha wananchi wote wanapata maji safi ambayo ni moja wapo ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi inakamilika kwa wakati. Sisi tulimaliza ziara yetu hizo, tutatoa taarifa kwa vyombo husika ikiwa ni pamoja na wenzetu wa RUWASA ili tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kama timu moja ili kuhakikisha kwamba malengo yetu ya kutoa huduma kwa wananchi yanafikiwa kwa wakati. Kwa hiyo taarifa hizi zitawafikia, lakini pia tutaandaa ripoti maalum inaonyesha changamoto tulizokutana nazo na mapendekezo ya jinsi ya kutatua hizo changamoto ili mwisho wa siku hizi fedha nyingi ambazo serikali inaweka kwenye miradi yetu ziweze kufikia malengo yake ambayo yalikusudiwa tangu awali.
Wito wako ni nini kwa watu wanaosimamia miradi hii hasa katika madiwani na wenyekiti wa vijiji?
Tunawaomba tusaidie kukua karibu, kufuatilia kwa karibu, kwa sababu wao ndio wako karibu. Sisi tunakuja mara moja moja kama ulivyoona, na uwepo wao karibu utatusaidia sisi kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati. Na miradi ni mali ya wananchi, na tungependa pia kutoa ombi kwenu, hasa viongozi wetu kwenye maeneo ambayo tumetembelea, kulinda miradi, kwa sababu kama alivyosema pale awali ni hela nyingi zimetumika. Miradi ya umeme na miradi ya maji inatakiwa ilindwe ili tuhakikishe kwamba lile lengo lake la kuleta kwenye maeneo haya linafikiwa. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane na wananchi pamoja na viongozi wetu kuhamasisha ulinzi na kuhakikisha kwamba inaendelea kuwepo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Mhandisi Jonas Olotu, ni mkurugenzi wa umeme vijijini kutoka REA. Miradi hii kwanza niseme kwamba ni gharama kubwa sana inatumika kuleta miradi hapa. Na inatoka serikalini. Lakini pia mradi unapofika hapa huwa tunahamasisha uwashwe haraka sana. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusubiri. Hizi transformer zimefika hapa zinaunguruma, hazina mteja, maana yake ni hasara yani. Sasa sisi huwa tuna utaratibu ambao ni wa haraka sana kupeleka umeme kwenye maeneo ambayo tunalenga. Tunapokuwa tunashirikiana na taasisi nyingine tofauti na REA, basi ni vyema na wao wakakope na spidi yetu sisi. Wenzetu wamechelewa, kuna changamoto za wakandarasi wao, lakini sasa inasababisha wananchi wanachelewa kupata huduma. Ukiangalia hapa sisi kwa tumeplan leo tuje tukague maji yanatoka. Na ndio maana bodi kuja huku, bodi haiji kukagua miradi mara kwa mara. Wanakuja maeneo ambayo tayari kazi ishafanyika, lakini pia wananchi wanapata huduma. Sasa tumefika hapa, miradi yetu iko tayari, transformer iko imewashwa, lakini pampu za maji hazijakaa sawa, miundombinu ya mabomba haijakaa sawa, kisima kijajengwa. Kwa hiyo maana yake wananchi watakaa na huu umeme hapa, wanauangalia tu, hawezi kuutumia.
Kuna maeneo mengine mengi ambayo wanahitaji umeme huu. Pengine tungepeleka kule wangetumia kwa haraka zaidi. Sasa mimi ni wasii wenzetu wa RUWASA na kama alivyosema mkurugenzi hapa, tutawasiliana nao waweze kuharakisha upande wao ili wananchi wapate umeme. Kwa hiyo miradi hii inamlenga kwenda kupunguza. Kuna kampeni ya mama unasikia kumtoa mwanamke ndoa. Sasa kumtoa mwanamke ndoo sisi tunatekeleza kwa staili hii. Sasa mwanamke wa maeneo haya hapa hatuwezi kumtoa ndoo kwa staili hii kama wenzetu watakuwa bado hawajakamilisha upande wao. Na sisi wote ni serikali, hatuwezi kuanza kuvutana vutana. Kwa tutazungumza nao kama alivyosema mkurugenzi, tutawaelewesha namna ambavyo tumefanya kazi yetu sisi ili na wao upande wao waweze kupush ili tuweze kumtoa ndoo mama kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais anataka. Kwa hiyo miradi hii ni nchi nzima. Na hapa ni eneo moja tu kati ya maeneo mengi ambayo tunapeleka umeme kwenye visima vya maji. Kwa hiyo tunaendelea kupush, lakini pia wananchi, viongozi wao, tumeongea na wenye viti, diwani, na wao tumewaambia wapush kwa upande wao. Matenki yajengwe, vile point za kusambaza maji zijengwe, wananchi wapate huduma. Wananchi wa maeneo hao wanachimba maji chini. Sasa tayari kuna kisima kimechimbwa, umeme upo, lakini bado mwananchi anachimba mashimo chini kutafuta maji chini. Hiyo si sawa, yani si haki kabisa. Serikali imefanya kutoa hela, imeleta wakandarasi ili wananchi wapate maji, lakini mikwamo inatokea huku chini. Mheshimiwa Diwani tumeongea na amesema kwenye vikao vyao atalizungumza hilo, lakini pia wenye viti wa vijiji watalizungumza hilo, lakini pia tutaongea na wenzetu wa RUWASA, wananchi hapa wapate maji kwa wakati kama vile ambavyo serikali imepanga. Kesho tutawasiliana na wenzetu wa RUWASA, tutawaandikia barua, lakini pia tutaomba kukutana na viongozi wao wa RUWASA, tuwaeleze hii hali, tuangalie changamoto iko wapi kwa upande wao. Kama ni mkandarasi kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, basi tuende kushauriana nao wafanyeje ili wa fast track upande wao kisima kijengwe. Lakini mkandarasi akiondoka mwisho wa mwezi huu, maana yake sasa ataondoka, baadaye kumrudisha hapa ni fedha tena wanamlipa. Hiyo ilikuwa ni tayari ni changamoto kwa serikali. Lazima tukishaomba kabla mwisho wa mwezi huu haya mambo yote yamekaa sawa. Wafanye wiring ndani hapa, mkandarasi ashushe umeme ndani, taa ziwake ndani, ibaki kuunganisha pampu tu kwa upande wao wenzetu wa RUWASA. Yeah. Ombi lao lilipokelewa na mkandarasi ambaye anajenga umeme kwa eneo hili anaitwa Sajincom. Tulimpa kilomita 1 mwanzo, lakini kutokana na maombi yao waheshimiwa madiwani na wenye viti tumemuongeza kilomita 2 nyingine. Kwa hiyo kila mwananchi ambaye anahitaji umeme ataupata. Rai yetu ni kwamba diwani na wenye viti muhamasishe wananchi waunge umeme. Tumepita maeneo mengi umeme umefika, watu hawajaunga bado. Kwa hiyo wanaomba chakula tunawekea mezani, kwa wakati wa kula hawali. Na ndicho ambacho kinatokea hata kwenye mapampu ya maji haya. Wakati mnaomba tunapata pressure kubwa sana. Tumeleta hapa hawako tayari. Kwa hiyo bana, ndugu zangu viongozi, muhamasishe wananchi wenu waunge, walipie shilingi 27,000 tu. Waunganishe na umeme ili na sisi tupate hamasa kuleta umeme mwingine mwingi zaidi.
Kwa upande wangu, of course, wateja wanapochelewa kulipia au wanapochelewa kuomba hii huduma ya umeme ambayo mimi nimeshafikisha, inaniathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu itanibidi nakuwa na timu ya watu ambao wapo, inabidi niwahudumie kwa kila kitu. Sasa wanapoendelea kukaa pale, gharama zinakuwa kubwa. Kwa hiyo nawaomba RUWASA na serikali ya kijiji kwa ujumla waweze kufanya wiring pamoja na kulipia ili tuweze kukamilisha kazi yangu, kwa sababu mwisho wa mwezi huu mkataba wangu utakuwa umekwisha, na kwa upande wangu nimekamilisha kazi kwa 100%.
Kwa jina naitwa Samuel Masito Mogosho, mwananchi wa kijiji cha Handali. Kwanza nachukua nafasi ya kuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia kwa kuweza kutoa fedha nyingi kwa ajili ya kutawanya umeme vijijini. Umeme tumefurahi sana umeme kwa sababu moja, umeme unatusaidia masuala ya mwanga, masuala ya kiusalama, lakini ya miundombinu. Basi niwashukuru sana REA, wamejitahidi sana kwa sababu takriban kwenye kijiji changu ni vitongoji tu vitatu ambavyo bado havina umeme, lakini vyote vitongoji 10 vina umeme. Na ni mimi niseme labda ni kuongea na wananchi wangu waweze kuvuta kama injinia wa umeme wa REA alivyosema kwamba wananchi wavuta umeme ili na wengine wafanye nini, wavutike kuwaletea wengine kwenye nguzo, kuongeza vile vitongoji. Kwa hiyo tutaendelea kuwasihi wananchi ili nao waongeze juhudi ili umeme huu kama unajiendesha kibiashara basi na nao walizike kupata umeme.
Na kusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.